Chama cha madaktari wanawake MEWATA kimeondoa hofu Watanzania kuwa chanjo ya kansa ya mlango wa kizazi inaendelea kutolewa katika kampeni maalum inayolenga watoto wenye umri wa miaka 14 haina uhusiano wowote na uzazi wa mpango au kuzuia ujauzito wala kusababisha athari zozote kwa wanaopata chanjo hiyo. Kutoka Morogoro, mwanahabari wetu Ida Mushi ana taarifa zaidi.
Rais wa MEWATA nchini Dr. Mary Charles amesema hayo mjini Morogoro wakati akizungumza na ITV kwenye kongamano la kisayansi linalokwenda sambamba na mkutano mkuu wa 18 wa MEWATA.
Mara nyingi tukiongelea chanjo kwa wananchi hapa nchini kwetu wanaanza kuwazia kwa ubaya zaidi, kwamba wazungu wametuletea chanjo hizi, wanakuja kuchanja, unaona umri wenyewe huu mzuri wa miaka 14, watazuia watoto wetu kuja kupata ujauzito, wanataka kutupunguza, maana tumezaliana tumekuwa wengi. Kwa sisi wenyewe watoaji huduma tujifunze, tupate ujumbe sahihi, alafu tupeleke ujumbe sahihi kwa madaktari wenzetu na kwa wananchi kiujumla.
Kandali Samuel Kapie ni mtaalamu wa utafiti katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ambaye anazungumzia ukweli kuhusiana na saratani hiyo.
Lakini nipende kuwatoa tu hofu Watanzania kwamba chanjo hii ni salama. Chanjo hii imetengenezwa si kirusi, ni mfano wa kirusi ili kuweza kuitisha kinga ya huyu binti kuzuia maambukizi yanayokuja.
Akimwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mkurugenzi wa Idara ya Tiba Grace Magembe, licha ya kueleza jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ikiwemo ujenzi wa hospitali na vituo vya kutolea huduma vyenye kukidhi huduma za upasuaji, akabainisha mikakati ya serikali na wadau wengine kikiwemo kituo cha televisheni cha ITV katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na MEWATA.
Yaani tuone jinsi ambavyo tunakubalika kwenye jamii ya watu wote, watu wazima, vijana pamoja na watoto. Sasa tusiliache hilo, tuendelee kulifanya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata hizo taarifa na wanaelewa. Tunaona hivi vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto wadogo vinaongezeka sana. Kila ukilala ukiamka, aidha mtoto kabakwa, mtoto kalawitiwa, mwanamke sijui kafanywaje. Niombe sana MEWATA, kwa sababu sisi tumejitoa kushughulika na afya ya jamii na especially wanawake na watoto. Lazima tutafute namna ya kuongeza uelewa kwenye jamii.
Ni mchango wa madaktari wanawake katika kuhakikisha afya za Watanzania hususan kina mama zinaweza kuimarika. Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.